Kwenye uraia. Waziri wa utumishi yuko hapa, katibu mkuu wa utumishi yuko hapa, ili kusudi hawa raia wanaokaa kwenye nafasi za jeshi jeshi waondoke. Bila kufanya hivyo, inawezekana wataendelea kuwachafulia. Huyu aliyekuwa mhasibu ni mwanajeshi, ni polisi, ni raia. Sasa kwa nini mnakaa na raia? Hajui hata kupiga sauti, hata akikosea humpiga hata extra drill, hawezi akalala hata lock up. Hakuna kweli kwenye jeshi la polisi waliosoma mambo ya fedha fedha. Kwa nini mnakaa na raia? Kwa hiyo mengine mnayatafuta wenyewe, aidha raia hao mnashirikiana nao au wako kwa misingi fulani fulani. Kwa hiyo mimi niwaombe, huwezi ukachanganya kware au hata na njiwa, na sina uhakika kama mna raia wengi kwenye majeshi yenu, na sina uhakika kama hizo nafasi zilizoshikwa na raia haziwezi kweli kufanywa na askari. Niwaombe sana na nikuombe IGP, kachambue vizuri raia ambao wanawachafua jeshi lenu, mwapeleke utumishi, wakapangiwe kazi zao, wakafanye kazi za kiraia huko. Polisi mfanye kazi zenu za kiaskari. Na inawezekana hilo kwa sababu alikuwa ni raia ndio maana mlishindwa hata kumchukulia hatua. Lakini kajiuliza, raia wa jeshi la polisi hachukuliwi, mbona raia wa huku raiani wao wanashughulikiwa? Napo maswali yanakuwa hayapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ile mkalishughulikie. Lakini pia ninyi sasa ni makamanda tunaowategemea katika nchi hii. Katekelezeni wajibu wenu bila woga. Katekelezeni wajibu wenu bila woga kwa kuzingatia sheria. Wako watu waliowahi kuumizwa siku za nyuma. Hata ukishika basi na basi lile likawa la ndugu la mkubwa fulani polisi, utakipata. Palikuwa na basi jira linaitwa nini? Buffalo, sijui ni nini. Ninyi mnajua. Palikuwa na basi ji Happy Nation, ji Happy Tanzania. Ninyi mnajua. Na mifano mingine mingi. Ukiligusa hilo basi ujue mahali ulipo utaondolewa tu. Sasa mimi niwaombe ninyi pamoja na wale wadogo mnaowaongoza, mkawape mamlaka ya kutimiza wajibu wao. Hata kama ameshika gari la IGP, liache likashikwe IGP, atakwenda kujieleza mwenyewe. Hata akishika gari la RPC akafanye hivyo hivyo. Hata akishika gari la waziri au gari la rais, mumwache akatekeleze wajibu wake. Sheria ni msumeno. Tunawanyima nguvu hawa wa chini wanapotimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, halafu namwambia liachie. Akishatoka pale, yule aliyekuwa ameshikwa anatoka akitamba kweli kweli, na yule mnamvunja nguvu kweli ya kufanya kazi. Niwaombe sana, niwaombe sana, vyeo vyetu tuweke pembeni na sheria tuziweke pembeni. Hawa tunaowaongoza Tukawape mamlaka ya kusimamia sheria. Tanzania yetu itakuwa mahali pa amani na salama. Ninafahamu maaskari wengi mnatimiza wajibu wenu vizuri sana, hili siwezi nikawasema sana, lakini ile percentage ya wachache ambao ukigusa tu wafa, ukigusa tu unakipata. Ni bahati nzuri mimi napata message kweli. Nitasikitika sana kuona mtu atakuwa amenyimwa haki yake ya kutekeleza sheria, hata kama ni private, kwa sababu tu kwa ajili ya kumlinda mhalifu fulani. Sasa hivi Wizara ya Mambo ya Ndani inaenda vizuri, lakini historia ya nyuma ilikuwa imeenda vibaya. Siwezi nikawaficha. Sasa ninyi mkafanya mabadiliko katika jeshi letu. Kuna minong'ono nongono kwamba hata mwishoni mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi. Nina uhakika waziri unajua, umeshalisikia. Nina uhakika IGP umeshalisikia. Nina uhakika Meja General Rwegasira umeshalisikia. Na wewe ni mwanasheria na ni Meja Jenerali. Na nina uhakika makamishna wameshasikia. Ninategemea siku moja hawa wahusika waliohusika na hilo nao watapelekwa mbele ya haki. Wengine wanasema bilioni 40, wengine wanasema bilioni 60, wengine wanasema bilioni 20, na zilitolewa ndani ya wiki moja. Na wakati huo unakuta kuna magari yenu pale TRA mmeshindwa kuyatoa kwa sababu yamekosa tu bilioni 4 za kukomboa magari mapya. Ni magari mangapi?
Yako 77, mheshimiwa.
Magari 77. Lakini bilioni ya fedha zililiwa na wala hakuna uniform hata moja iliyokuwa supplied. Sasa vitu kama hivi vinaumiza, na mimi nitakuwa mnafiki nisiposema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mahali pa kuzungumzia ni hapa, ili ukweli ukajulikana. Labda ni maneno tu ya watu wengine, lakini kama kuna ukweli basi mkalisimamie hili nalo, ili fedha zetu angalau zirudi, hata kama ni nusu tu, zikakomboe magari ambayo mtayatumia ninyi. Mnakosa mafuta. Palikuwepo ofisa mmoja pale, kwa sasa hivi hayupo, jeshi la polisi. Hata mkiomba mafuta naambiwa tulikupa cheo, nenda ukatumia hicho cheo utapata mafuta. Mnawajua? Najua message sent and delivered. Lakini ninachosema kwa dhati kabisa tu, Watanzania, mimi mwenyewe na viongozi wote tuna imani kubwa na jeshi la polisi. Wengi wenu mnafanya kazi nzuri sana, kazi ngumu za kujitoa, na ni kazi ambazo ni very risky. Msikate tamaa. Mimi rais wenu niko pamoja na ninyi. Nitaendelea kuangalia mambo yote ikiwa ni pamoja na maslahi yenu. Ninajua hivi karibuni tuliyatoa yale maduka yaliyokuwa yanamilikiwa na watu fulani fulani, kwamba mnapunguziwa ya duty free. Pale napo palikuwa ni mahali pa kuvujia. Nimeamua kuanzia mwaka huu wa fedha, hizo fedha ambazo mngeweza mkanunua duty free tunaziweka kwenye package ya mishahara yenu. Kama unataka kwenda kunywa hizo bia, kanywe. Ukitaka hizo ukazitumia kujenga nyumba, kafanye hivyo, badala ya kuwa na maduka ya duty free na waliokuwa wanakwenda kunywa pale si polisi bali ni raia. Kwa hiyo tunajaribu kufanya hizi reforms kwa ajili ya kuboresha maslahi ya jeshi la polisi. Tunaangalia pia katika makazi ya nyumba katika jeshi la polisi, kama ambavyo juhudi kubwa zimefanyika katika jeshi la wananchi, tutaanza hivyo hivyo katika majeshi mengine pia, jeshi la polisi, magereza na TISI, ili muwe na nyumba za kutosha badala ya kukaa kwenye wilaya. Na mimi nataka niwahakikishie kwa mwendo tunaoenda nao huu hatutashindwa, kwa sababu hata mapato yameanza kuongezeka. Wengine wanasema meli zimepungua. Sasa zile meli zilikuwa hazileti bidhaa ambazo zilikuwa zinalipa kodi, sinapo ziache kuja. Sisi tunataka meli zinazokuja zitakazolipa kodi. Kwa nini uwe na mameli mengi ambayo hayalipi kodi? Yamepungua, yameenda huko ambako yatakaa bila kulipa kodi. Sisi tunataka anayekuja hapa alipe kodi. Kila mkuta mtu anaandika we, yamepungua, yamepungua. Yapungue tu, hata yaache kuja. Sisi tunataka anayekuja hapa alipe kodi. Mwingine anasema watalii wakianza kutozwa vati wataacha kuja. Waache kuja. Tunataka watalii watakao kuja hapa walipe vati, kuliko kuwa na watalii milioni 2 ambao hawalipi vati, nafuu na watalii 500,000 wanaolipa hela. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo katika transition period hii mtasikia mengi, kwa sababu wapo watu waliokuwa wamezoea kupata fedha za bure. Ninaambiwa nyumba kule Sinza sasa hivi zimekosa wapangaji. Wanasema hoteli zilikuwa zimekosa wapangaji, sio wote. Waliokuwa wanapanga hizi fedha za hoteli walikuwa ni wafanyakazi wa serikalini. Ana mtu wake au mgeni wake anampangishia hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, weekend yote. Na watu wengine walikuwa wamedharau, inafika kila siku ya Ijumaa walikuwa wanaenda mpaka Dubai kwenda weekend, wanarudi Jumatatu. Na fedha hizi zote zilikuwa za serikali ambazo zilitakiwa ziende kwenye maendeleo ya nchi hii. Bahati nzuri ninyi polisi hamkuyaona haya. Mlikuwa mnaona tu watu wanaenjoy, ninyi mnapata shida. Sasa ni lazima tuenjoy wote. Lazima twende pamoja. Nchi hii ni yetu wote. Hawapo watu walioundwa wao kukaa nje anapata shida, wengine wanastarehe. Sasa nyingine tulikuwa tunawaonea hata nenye polisi, unakuta trafiki amekaa, mvua inanyesha na ananyeshewa mvua, lakini hata kumshukuru tu hamna. Kila siku anaambiwa anakula rushwa rushwa. Sasa akipewa shilingi 5,000 ya kwenda kubrush kiatu chake, nayo ni rushwa. Wanaokula rushwa serikalini humu za mabilioni wala hatuwasemi. Nchi imeliwa. Tuna maeneo mengi tu ndani ya serikali ambapo hatulipi hata dividend, pamoja na kwamba serikali ina share. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, Mmechaguliwa na kupandishwa vyeo si kwa makosa. You deserve it. Kafanyeni kazi kwa nguvu zenu zote, mkamtangulize Mungu, mkatimize wajibu wenu. Tanzania yote inawategemea ninyi. Na mimi nawaambia kweli mnafanya kazi nzuri sana sana. Ndio maana niliona kwa siku ya leo angalau nije na mimi nishuhudie wakati mkiapa. Lakini napenda kuahidi maslahi yenu nitayalinda na nitayazingatia na nitaendelea kuyaboresha. Mheshimiwa IGP, ndugu viongozi, makamishna mliopo hapa, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, si lengo langu kutoa hotuba ndefu. Najua ninyi ni watu wa kazi tu. Kwanza nimewachelewesha hapa, nimewachelewesha kwenda kufanya shughuli zenu, lakini nitoe wito wa kuomba katika maeneo yenu mkaangalie swala la wafanyakazi hewa katika maeneo yenu. Kama huyo mhasibu alikuwa anasajili wafanyakazi hewa wakidai ni polisi, kumbe ni raia anaandika majina tu, inawezekana likawepo pia katika mikoa na maeneo mbalimbali. Kila mmoja katika eneo lake akaangalie hili, ili hizi fedha zinazobaki na kuzisave ziweze kutumika kwenye shughuli zingine za jeshi la polisi. Mengine yako kwenye kiapo chenu cha maadili na mengine yamezungumzwa na wenzangu, lakini kikubwa pia mkajenge umoja wenu na kupendana. Saa nyingine kuna tutresi tudogo tudogo twa kupigana vita, na saa nyingine kusemana. Mkawe wamoja. Ninyi ni chombo cha baba mmoja, mmelelewa katika maadili ya aina moja. Kasimamieni huo umoja wenu. Taifa hili linawategemea sana. Mkitetereka tu ninyi, hata kama ni kwa saa moja, nchi itatetereka. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza kwamba hamkutetereka, na nina uhakika hamtatetereka, mtaendelea kuchapa kazi kulingana na maadili yenu. Fanyeni hivyo, na nazidi kuwasisitizia kwamba mimi niko pamoja na nanyi. Ninamshukuru IGP, kila mara amekuwa akinipa taarifa, kuna hili, tusaidie hili, tusaidie hili. Yaani ananisumbua huyo IGP huyo, lakini ni IGP mwema mzuri. Ni vyema IGP yoyote ajue shida za watu wake. Kwa hiyo endelea hivyo IGP, lakini uendelee kuwashughulikia wabadhirifu hata waliomo ndani ya ofisini kwako. Hapo ndipo tutaenda vizuri. Lakini kweli nataka kuhakikishia niko pamoja na ninyi, na ndio maana raha tu leo, wala sikutaka hata hotuba ya kuandika hivi. Najua ngoja nikazungumza yaliyomo moyoni mwangu. Ninawapenda kweli. Alafu mmependeza tu, safi, haya manyota nyota haya, na mimi ningekuwa nalo. Kweli nawapongeza, nendeni mkafanye kazi. Serikali iko pamoja na ninyi, wala msikwamishe na chochote. Wale watakaojaribu kuwakwamisha wakakwame wao.
Nimekuwa nikisikiliza hotuba za Sato, huwa zinanifurahisha kweli. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hakuna mtu kucheza na polisi. Ati polisi jamii, polisi jamii, jamii ya wapi? Polisi ni polisi. Mimi nawaambia ukweli. Mkienda haya kila mmoja unashirikiana na mhalifu nini nini, ati polisi jamii. Nilipinga mimi tangu nikiwa waziri wa uvuvi. Mtu nakutana na jambazi yuko ziwani mle, unaanza kunegotiate naye eti polisi jamii. Hatutafika. Dunia ya sasa iko tofauti na dunia tuliyokuwa tumeizoea. Lazima ifike mtu polisi, ukikutana na polisi na raia umuogope polisi. Kuna kituo changu cha Chato pale kilichomwa siku moja moto na vijana pale, kikaungua chote. Palikuwa na silaha mle zikaungua zote, magari yakaungua yote. OCD aliyekuwepo alikuwa na bunduki mpaka na pisto yake wakamnyang'anya. Kuna mwingine akatolewa jicho akapigwa, wakaumizwa maaskari zaidi ya 6. Wameogopa kuchukua action ati kwa sababu ya polisi jamii. Palitakiwa walale raia pale. Umevamia kituo cha polisi unamwangalia tu. Hata kama angekuwa ndugu yangu nikamkuta amelala pale, ningesema amelala salama. Na hiyo ndiyo sheria. Kwani sheria inasema polisi unyang'anywe polisi, polisi unyang'anywe bunduki? Umeshika hivi bunduki SMG, anakuja jambazi pale unasema polisi jamii, ndugu yangu. Haiwezekani. It can't be fair anywhere. Kwa hiyo katekelezeni wajibu wenu kwa mujibu wa sheria na kwa kumtanguliza Mungu, kwamba Mungu ndiyo kila kitu, lakini msionewe. Na wale vijana wenu wazuri watakaotekeleza wajibu wao, na ninyi msiwaonee. Msiende mkawavunja nguvu, mkawape motisho kwa kutekeleza wajibu wao. Watanzania wanahitaji kukaa mahali salama, na usalama wao na mali zao unawategemea ninyi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Naibu Waziri na ndugu viongozi, ninawashukuru tena kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuwapongeza wenzetu hawa mliofanikiwa kupanda vyeo kwa sababu mnafanya kazi zenu vizuri. Narudia kusema ninawapongeza sana na nitaendelea kupandisha vyeo. Mimi sina wasiwasi na vyeo. Hata mngepanda wote mkawa makamishina, kwani kuna ubaya? Tutaongeza na cheo kingine huko mbele. Hakuna kuogopa kwamba nitampeleka wapi sasa. Si unampandisha cheo alafu unaongeza na mishahara. Yule ambaye ni senior zaidi unamuongeza package kubwa zaidi. Cheo ni kitu kingine, lakini kitu kingine ni tumbo.
Unaongeza tu mishahara, na kwa sababu makusanyo yako mazuri na mnanisaidia na ninyi kuzikusanya vizuri, mnasimamia huku bandarini na kadhalika, hizo ndio zinakuja huku kusubstitute katika maendeleo yenu. Kwa hiyo katekelezeni wajibu wenu na Mungu awasimamie. Asanteni sana, asanteni sana. Tuangalau zirudi hata kama ni nusu tu, zikakomboe magari ambayo mtayatumia ninyi. Mnakosa mafuta. Palikuwepo ofisa mmoja pale, kwa sasa hivi hayupo, jeshi la polisi. Hata mkiomba mafuta naambiwa tulikupa cheo, nenda ukatumia hicho cheo utapata mafuta. Mnawajua? Najua message sent and delivered. Lakini ninachosema kwa dhati kabisa, Watanzania, mimi mwenyewe na viongozi wote tuna imani kubwa na jeshi la polisi. Wengi wenu mnafanya kazi nzuri sana, kazi ngumu za kujitoa, na ni kazi ambazo ni very risky. Msikate tamaa. Mimi rais wenu niko pamoja na ninyi. Nitaendelea kuangalia mambo yote ikiwa ni pamoja na maslahi yenu. Ninajua hivi karibuni tuliyatoa yale maduka yaliyokuwa yanamilikiwa na watu fulani fulani kwamba mnapunguziwa ya duty free. Pale napo palikuwa ni mahali pa kuvujia. Nimeamua kuanzia mwaka huu wa fedha, hizo fedha ambazo mngeweza mkanunua duty free tunaziweka kwenye package ya mishahara yenu. Kama unataka kwenda kunywa hizo bia, kanywe. Ukitaka hizo ukazitumia kujenga nyumba, kafanye hivyo, badala ya kuwa na maduka ya duty free na waliokuwa wanakwenda kunywa pale si polisi bali ni raia. Kwa hiyo tunajaribu kufanya hizi reforms kwa ajili ya kuboresha maslahi ya jeshi la polisi. Tunaangalia pia katika makazi ya nyumba katika jeshi la polisi, kama ambavyo juhudi kubwa zimefanyika katika jeshi la wananchi, tutaanza hivyo hivyo katika majeshi mengine pia, jeshi la polisi, magereza na TISI, ili muwe na nyumba za kutosha badala ya kukaa kwenye uraiani. Na mimi nataka niwahakikishie kwa mwendo tunaoenda nao huu hatutashindwa, kwa sababu hata mapato yameanza kuongezeka. Wengine wanasema meli zimepungua. Sasa zile meli zilikuwa hazileti bidhaa ambazo zilikuwa zinalipa kodi, sinapo ziache kuja. Sisi tunataka meli zinazokuja zitakazolipa kodi. Kwa nini uwe na mameli mengi ambayo hayalipi kodi? Yamepungua, yameenda huko ambako yatakaa bila kulipa kodi. Sisi tunataka anayekuja hapa alipe kodi. Kila mkuta mtu anaandika we, yamepungua, yamepungua. Yapungue tu, hata yaache kuja. Sisi tunataka anayekuja hapa alipe kodi. Mwingine anasema watalii wakianza kutozwa vati wataacha kuja. Waache kuja. Tunataka watalii watakao kuja hapa walipe vati, kuliko kuwa na watalii milioni 2 ambao hawalipi vati, na na watalii 500,000 wanaolipa hela. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo katika transition period hii mtasikia mengi, kwa sababu wapo watu waliokuwa wamezoea kupata fedha za bure. Ninaambiwa nyumba kule Sinza sasa hivi zimekosa wapangaji. Wanasema hoteli zile. Sheria ni msumeno. Tunawanyima nguvu hawa wa chini wanapotimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, halafu namwambia liachie. Akishatoka pale Yule aliyekuwa ameshikwa anatoka akitamba kweli kweli, na yule mnamvunja nguvu kweli ya kufanya kazi. Niwaombe sana, niwaombe sana, vyeo vyetu tuweke pembeni na sheria tuziweke pembeni. Hawa tunaowaongoza tukawape mamlaka ya kusimamia sheria. Tanzania yetu itakuwa mahali pa amani na salama. Ninafahamu maaskari wengi mnatimiza wajibu wenu vizuri sana, hili siwezi nikawasema sana, lakini ile percentage ya wachache ambao ukigusa tu wafa, ukigusa tu unakipata. Ni bahati nzuri mimi napata message kweli. Nitasikitika sana kuona mtu atakuwa amenyimwa haki yake ya kutekeleza sheria, hata kama ni private, kwa sababu tu kwa ajili ya kumlinda mhalifu fulani. Sasa hivi Wizara ya Mambo ya Ndani inaenda vizuri, lakini historia ya nyuma ilikuwa imeenda vibaya. Siwezi nikawaficha. Sasa ninyi mkafanya mabadiliko katika jeshi letu. Kuna minongono nongono kwamba hata mwishoni mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi. Nina uhakika waziri unajua, umeshalisikia. Nina uhakika IGP umeshalisikia. Nina uhakika Meja General Rwegasira umeshalisikia. Na wewe ni mwanasheria na ni Meja Jenerali. Na nina uhakika makamishna wameshasikia. Ninategemea siku moja hawa wahusika waliohusika na hilo nao watapelekwa mbele ya haki. Wengine wanasema bilioni 40, wengine wanasema bilioni 60, wengine wanasema bilioni 20, na zilitolewa ndani ya wiki moja. Na wakati huo unakuta kuna magari yenu pale TRA mmeshindwa kuyatoa kwa sababu yamekosa tu bilioni 4 za kukomboa. Magari mapya. Ni magari mangapi?
Yako 77, Mheshimiwa.
Magari 77. Lakini bilioni ya fedha zililiwa na wala hakuna uniform hata moja iliyokuwa supplied. Sasa vitu kama hivi vinaumiza, na mimi nitakuwa mnafiki nisiposema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mahali pa kuzungumzia ni hapa, ili ukweli ukajulikane. Labda ni maneno tu ya watu wengine, lakini kama kuna ukweli basi mkalisimamie hili nalo, ili fedha zetu yako kwenye kiapo chenu cha maadili, na mengine yamezungumzwa na wenzangu, lakini kikubwa pia mkajenge umoja wenu na kupendana. Saa nyingine kuna tutresi tudogo tudogo twa kupigana vita, na saa nyingine kusemana. Mkawe wamoja. Ninyi ni chombo cha baba mmoja, mmelelewa katika maadili ya aina moja. Kasimamieni huo umoja wenu. Taifa hili linawategemea sana. Mkitetereka tu ninyi, hata kama ni kwa saa moja, Nchi itatetereka. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza kwamba hamkutetereka, na nina uhakika hamtatetereka, mtaendelea kuchapa kazi kulingana na maadili yenu. Fanyeni hivyo, na nazidi kuwasisitizia kwamba mimi niko pamoja na ninyi. Ninamshukuru IGP, kila mara amekuwa akinipa taarifa, kuna hili, tusaidie hili, tusaidie hili. Yaani ananisumbua huyo IGP huyo, lakini ni IGP mwema mzuri.
Basi utaniambia nini kile.
Ni vyema IGP yoyote ajue shida za watu wake. Kwa hiyo endelea hivyo IGP, lakini uendelee kuwashughulikia wabadhirifu hata waliomo ndani ya ofisini kwako. Hapo ndipo tutaenda vizuri, lakini kweli nataka kuhakikishia niko pamoja na ninyi, na ndio maana raha tu leo, wala sikutaka hata hotuba ya kuandika hivi. Najua ngoja nikazungumza yaliyomo moyoni mwangu. Ninawapenda kweli. Alafu mmependeza tu safi, haya manyota nyota na mimi ningekuwa nalo. Kweli nawapongeza, nendeni mkafanye kazi. Serikali iko pamoja na ninyi, wala msikwamishe na chochote. Wale watakaojaribu kuwakwamisha wakakwame wao. Mara nyingi nimekuwa nikisikiliza hotuba za Sato, huwa zinanifurahisha kweli. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hakuna mtu kucheza na polisi. Ati polisi jamii, polisi jamii, jamii ya wapi? Polisi ni polisi. Mimi nawaambia ukweli. Mkienda haya kila mmoja unashirikiana na mhalifu nini nini, ati polisi jamii. Nilipinga mimi tangu nikiwa waziri wa uvuvi. Mtu nakutana na jambazi yuko ziwani mle, unaanza kunegotiate naye eti polisi jamii. Hatutafika. Dunia ya sasa iko tofauti na dunia tuliyokuwa tumeizoea. Lazima ifike mtu polisi, ukikutana na polisi na raia umuogope polisi. Kwenye uraia. Waziri wa utumishi yuko hapa, katibu mkuu wa utumishi yuko hapa, ili kusudi hawa raia wanaokaa kwenye nafasi za jeshi jeshi waondoke. Bila kufanya hivyo, inawezekana wataendelea kuwachafulia. Huyu aliyekuwa mhasibu ni mwanajeshi, ni polisi, ni raia. Sasa kwa nini mnakaa na raia? Hajui hata kupiga sauti, hata akikosea humpiga hata extra drill, hawezi akalala hata lock up. Hakuna kweli kwenye jeshi la polisi waliosoma mambo ya fedha fedha. Kwa nini mnakaa na raia? Kwa hiyo mengine mnayatafuta wenyewe. Aidha raia hao mnashirikiana nao au wako kwa misingi fulani fulani. Kwa hiyo mimi niwaombe, huwezi ukachanganya kware au hata na njiwa. Na sina uhakika kama mna raia wengi kwenye majeshi yenu, na sina uhakika kama hizo nafasi zilizoshikwa na raia haziwezi kweli kufanywa na askari. Niwaombe sana na nikuombe IGP, kachambue vizuri raia ambao wanawachafua jeshi, Lenu mwapeleke utumishi, wakapangiwe kazi zao, wakafanye kazi za kiraia huko. Polisi mfanye kazi zenu za kiaskari. Na inawezekana hilo kwa sababu alikuwa ni raia ndio maana mlishindwa hata kumchukulia hatua. Lakini kajiuliza, raia wa jeshi la polisi hachukuliwi, mbona raia wa huku raiani wao wanashughulikiwa? Napo maswali yanakuwa hayapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ile mkalishughulikie. Lakini pia ninyi sasa ni makamanda tunaowategemea katika nchi hii. Katekelezeni wajibu wenu bila woga. Katekelezeni wajibu wenu bila woga kwa kuzingatia sheria. Wako watu waliowahi kuumizwa siku za nyuma. Hata ukishika basi na basi lile likawa la ndugu la mkubwa fulani polisi, utakipata. Palikuwa na basi jira linaitwa nini? Buffalo, sijui ni nini. Ninyi mnajua. Palikuwa na basi ji Happy Nation, ji Happy Tanzania. Ninyi mnajua. Na mifano mingine mingi. Ukiligusa hilo basi ujue mahali ulipo utaondolewa tu. Sasa mimi niwaombe ninyi pamoja na wale wadogo mnaowaongoza, mkawape mamlaka ya kutimiza wajibu wao. Hata kama ameshika gari la IGP, liache likashikwe IGP, atakwenda kujieleza mwenyewe. Hata akishika gari la RPC akafanye hivyo hivyo. Hata akishika gari la waziri au gari la rais, mumwache akatekeleze wajibu wake. Kwa zimekosa wapangaji, sio wote. Waliokuwa wanapanga hizi fedha za hoteli walikuwa ni wafanyakazi wa serikalini. Ana mtu wake au mgeni wake anampangishia hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, weekend yote. Na watu wengine walikuwa wamedharau, inafika kila siku ya Ijumaa walikuwa wanaenda mpaka Dubai kwenda weekend, wanarudi Jumatatu. Na fedha hizi zote zilikuwa za serikali ambazo zilitakiwa ziende kwenye maendeleo ya nchi hii. Bahati nzuri ninyi polisi hamkuyaona haya. Mlikuwa mnaona tu watu wanaenjoy, ninyi mnapata shida. Sasa ni lazima tuenjoy wote. Lazima twende pamoja. Nchi hii ni yetu wote. Hawapo watu walioundwa wao kukaa nje anapata shida, wengine wanastarehe. Sasa nyingine tulikuwa tunawaonea hata ninyi polisi, unakuta trafiki amekaa, mvua inanyesha na ananyeshewa mvua, lakini hata kumshukuru tu hamna. Kila siku anaambiwa anakula rushwa rushwa. Sasa akipewa shilingi 5,000 ya kwenda kubrush kiatu chake, nayo ni rushwa. Wanaokula rushwa serikalini humu za mabilioni wala hatuwasemi. Nchi imeliwa. Tuna maeneo mengi tu ndani ya serikali ambapo hatulipi hata dividend, pamoja na kwamba serikali ina share. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, mmechaguliwa na kupandishwa vyeo si kwa makosa. You deserve it. Kafanyeni kazi kwa nguvu zenu zote, mkamtangulize Mungu, Mkatimize wajibu wenu. Tanzania yote inawategemea ninyi. Na mimi nawaambia kweli mnafanya kazi nzuri sana sana. Ndio maana niliona kwa siku ya leo angalau nije na mimi nishuhudie wakati mkiapa. Lakini napenda kuahidi maslahi yenu nitayalinda na nitayazingatia na nitaendelea kuyaboresha. Mheshimiwa IGP, ndugu viongozi, makamishna mliopo hapa, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, si lengo langu kutoa hotuba ndefu. Najua ninyi ni watu wa kazi tu. Kwanza nimewachelewesha hapa, nimewachelewesha kwenda kufanya shughuli zenu, lakini nitoe wito wa kuomba katika maeneo yenu mkaangalie swala la wafanyakazi hewa katika maeneo yenu. Kama huyo mhasibu alikuwa anasajili wafanyakazi hewa wakidai ni polisi, kumbe ni raia anaandika majina tu, inawezekana likawepo pia katika mikoa na maeneo mbalimbali. Kila mmoja katika eneo lake akaangalie hili, ili hizi fedha zinazobaki na kuzisave ziweze kutumika kwenye shughuli zingine za jeshi la polisi. Mengine.